Nchi za Afrika zimeshauriwa kutafuta suluhu ya matatizo ambayo yamekuwa chanzo cha kuzalisha wakimbizi sambamba na kuzingatia sheria za kimataifa na haki za binadamu zinazowalinda wakimbizi. Ni jijini Arusha katika ufunguzi wa mkutano wa kimataifa wa chama cha majaji wanaoshughulika na masuala ya wakimbizi wenye lengo la kupanua uelewa wa masuala ya wakimbizi kwa maafisa wa serikali, majaji, mahakimu na watoa maamuzi wengine barani Afrika. Katika mkutano huo, Rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, Jaji Iman Aboud, pamoja na mambo mengine, amesema nchi za Afrika zinaweza kukoma kushuhudia wimbi la wakimbizi iwapo zitapata ufumbuzi wa kudumu wa migogoro ambayo huzalisha wakimbizi hao.
Tujitafakari, tujiangalie kama Afrika, tutafute suluhu katika matatizo yote, moja ikiwa ni migogoro ya kisiasa ambayo inasababisha wengine wanatoka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, na kueleza kwamba tuliangalie katika jicho la huruma, jicho la haki za binadamu na haki za watu pale tunapowapokea wenzetu wametoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kwamba hawa hawakutaka, hawa hakufanya makusudi, kuna tatizo, tuweke mikakati ni jinsi gani tunaweza kukabili hali kama hizo zinapotokea, na kwamba migogoro ya kisiasa ambayo tujitafakari kama bara la Afrika, migogoro hii ina tija kwetu Afrika, inawaumizaje wananchi katika Afrika, ni namna gani tunaweza kuacha migogoro ya namna hii. Hali ya hewa ni swala ambalo tunaweza kulikabili kwa njia mbalimbali, tutafute njia za kukabili. Ukame, mvua zinasababishwa na nini? Inawezekana zinasababishwa na mapollution au uchafuzi wa hali ya hewa ambao unatokana labda na sehemu nyingine, lakini sisi kama Afrika tunafanyaje pale kunapokuwa na ukame? Wale wanaokimbia kwa sababu tu ya njaa, je, tuwafukuze kwa sababu sheria zetu tu zinasema kwamba hatuwezi kukupokea? Ndio maana hapa mnawaona majaji wanajinoa na kuweza kubadilishana uzoefu na kuja na tamko rasmi ni jinsi gani wao kama majaji wasimamiaji wa haki katika nchi za Afrika wanaweza kusaidia katika kutafuta suluhu ya matatizo haya.
Kupitia mkutano huo, watoa maamuzi ya kisheria nao wanapigwa msasa ili kuongeza ujuzi na ufanisi katika masuala ya wakimbizi na wahamiaji ndani ya nchi zao na barani Afrika kwa ujumla.
Kuna watu kutoka taasisi ya uhamiaji ambao wao ndio wa kwanza kupata ripoti kwamba kuna wahamiaji wamefika nchi yao. Ni vyema wajue kwamba si lazima warudishe watu kurudi nchi zao kwa sababu ya shida za ukame. Kwa hiyo ni vizuri sisi wenyewe tuwe hapa tuzungumze haya mambo, tuwe watu ambao wanafahamu kwamba shida ya climate change ni kubwa, na tuwasirudishe watu kwa mambo ambayo kwa nyumbani waumie, wafe kwa sababu ya climate change. Kwa hiyo tunazungumzia haya mambo na pia sisi tupate usaidizi kwa wataalamu wengine ambao kutoka nchi za ng'ambo. Sasa hivi katika upande huu wetu wa East Africa watu wengi wamehama kwa sababu ya climate change. Wasomali kwanza karibu 800,000 wamehamia Kenya, wengine 500,000 wamehamia Ethiopia kwa sababu ya janga la njaa, mambo ya ukame. Kwa hiyo tunazungumzia pia hayo, tujue kwamba uhamiaji siku hizi si kisiasa peke yake. Kuna pia uhamaji kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya mambo ya climate change. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana sasa katika kikao hichi. Na pia juzi mmekumbuka kwamba huko Egypt COP27 kulikuwa na mazungumzo mengi kuhusu uhamiaji ambao unapitia shida za climate change. Kwa hiyo jambo kubwa sana katika hili kikao.
The situation in Tanzania is very positive. This is a country which is a champion when it comes to integration of refugees in the communities. Also to find durable solutions, sustainable durable solutions for the plight of refugees. This is a country that has also given naturalization to more than 162,000 people from the Burundian community, 30,000 from Rwandan community, and 10,000 from Somali community. So they are really so interested in the fate of refugees and their focus on finding solution for them, because the state of being a refugee cannot be a long situation. This status has to be short because being a refugee is not easy.
One refugee is one too many. So the reason for this meeting is to put our heads together, is to join our effort and discuss and network and connect and also guide what we can guide from the political, from the humanitarian, from the security, from the development sectors. Because when we are together, we will always find a solution.
Washiriki zaidi ya 200 kutoka nchi mbalimbali za Afrika wanahudhuria mkutano huu wa Arusha. Ramadhani Mvungi, Azam News.